Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Leo napenda ni tuzungumze jambo la msingi sana, namna ya kumsikia Mungu baada ya maombi. Kwanza lazima ujue maombi yoyote lazima yaanze na maandalizi. Okay, kwenye maandalizi hapo kuna namna nyingi ya kuanza. Unaweza ukaanza kwa kunena kwa lugha, unaweza ukaanza kwa kuimba, kusifu, kuabudu, hamna shida. Unaweza ukaanza kwa kumsifu Mungu, then unaingia kwenye maombi yako, maana yake unashukuru, toba, unamkaribisha Roho Mtakatifu, alafu unamsifu na kumwabudu. Unaweza ukafanya kwa maneno au kwa kuimba, okay? Lakini ukiwa kwenye grupu kule ni vyema kama unaimba ukazima mic, okay? Yes, nadhani hiyo ya, kwa sababu kuna baadhi ya watu I don't know sio wakoje. Yes, kwa sababu hii kidogo ni kwa sababu ya watu wengine pia, okay? Sasa watu wengi huwa tunaomba vizuri kabisa. Nataka nikwambie hivi, matokeo ya maombi sio katika kuomba peke yake, ila ni katika kile ambacho umekisikia. Mungu anasema nini baada ya hayo maombi. Hilo ni jambo la msingi. Lazima uweze kusikia Mungu amesema nini. Sasa unaweza ukasikia ndio wakati unaomba ukapewa mstari wa Biblia. Hiyo maana yake ni Mungu kakupa ujumbe. Lazima uwe very serious. Usije ukawa unadharau hiyo mistari ya Biblia. Sasa kuna wakati hata mimi kwangu sio lazima upewe mstari wa Biblia. Utapewa, litakuja neno. Alafu lile neno utaanza kulirudia sana. Alafu baadaye ni kama Roho Mtakatifu atakwambia ni mstari wa Biblia. Alafu ndio unaenda kuutafuta unaupata. Mfano mimi kuna mafundisho mengi sana nimefundisha hapa. Wakati naomba nilipewa mstari fulani. Nilivyochukua ule mstari, nilivyochukua yale maneno nikaenda kugundua ni mstari fulani wa Biblia, alafu Roho Mtakatifu akanipa fundisho. Umenielewa? Nini? Akanipa fundisho. Haleluya. So hiyo ni namna ambayo Roho Mtakatifu anaweza akasema kwenye maombi. Tumeelewana? Lakini anaweza akasema kwa kukuonyesha picha. Sawa? Yes, kwa kuonyesha picha ya mtu fulani pia. Kwa mfano mimi kuna siku nilikuwa tunaomba kwenye haya maombi vitu mara nyingi sana nikasikia sauti, lakini ile sauti Roho wa Mungu anakuwa anakuambia ni sauti ya mtu fulani. Sasa ili usikie sauti ya Mungu, usisikie kwa masikio yako hayo mawili, unasikiliza kwa masikio ya moyo. Moyo una masikio. Mungu akisema na mtu anasema naye kwenye moyo, kwa ndani unaisikia. So huwa tukisema tumemsikia Mungu, usifikiri eti ni hivyo unavyowaza kwamba nimesikia kwa sauti. Yaani najua Mungu aliongea, lakini nikitaka nikuelezee ile sauti naweza nisikuelezee. Malaika ndo mara nyingi mimi huwa nikisikia akiongea naweza nikawa kama nimemsikia kwa masikio ya wapi? Ya nje. Sio kwamba malaika nasikia kila muda akiongea, lakini nawaambia experience ambayo ni malaika mara kwanza aliongea kabisa, unasikia kama mtu kabisa. Okay? Hata Roho Mtakatifu anasema tu kama mtu, lakini usifikiri utamsikia kwa masikio ya nini? Ya hapa. Lakini sio na aina moja. Ukianza kukomaa kutafuta sauti ya Mungu kama ya wanadamu, utaangukia kwenye mapepo. Yaani usije ukawa na njia, ni sawa na mtu ambaye anaamini ndoto tu, utapotea. Umenielewa? Kwa sababu shetani huwa akishajua udhaifu wako ni hapa, anashikilia hapo. Yes. Sio ndoto tu, sio sauti tu, no, kuna maono, kuna njia zingine. Mwache Roho Mtakatifu aseme kwa njia zingine zote. Okay? Sasa kwa sababu nipo kwenye chuo cha manabii hapa nawafundisha, naomba muelewe kitu kimoja. Ukimaliza kuomba leo, chukua dakika 10, kaa fumba macho, afu mwambie Roho Mtakatifu, nimeenda mbele zako, nimeomba. Maombi ni mawasiliano kati yangu mimi na wewe. Ninaomba useme na mimi kama ambavyo nimesema na wewe. Majibu ya yale nimesema na wewe. Naomba useme na mimi. Okay? Yes. Kwa sababu unaweza kuwa umemuomba Mungu kitu alafu akakujibu hapo hapo, akakwambia umepokea, nimeshakupa hicho ulichokuwa unaomba, au unachoomba hicho mwanangu sio muda wake. You see? Yes. Na ukitaka kujua sio muda wake, muda mwingine kwa sababu anakaa kimya. Lazima tufike mahali tuelewe. Sawa eh? Lazima tufike mahali tuelewe kwamba Mungu anataka tuende na hoja. Ukisoma Isaya 43:26, ukisoma Isaya 1:18, anasema tusemezane. Lakini pia anazungumzia hoja zenu, mje na hoja zenu kwenye ile Wafilipi 4:6. Maana yake Mungu kuna wakati anapokusikiliza anataka kusikia hoja. Na Hii kitu jana imeingia zaidi kwenye moyo wangu, kwa sababu kuna muda tunawaza kwamba Mungu anajua yote. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu tunaenda tu. Sasa kwa sababu ukiwa unaomba kulikuwa na hoja ulipeleka kwenye, baada ya maombi kwenye ule ukimya ndio unasikiliza majibu ya zile hoja. Kwa mfano Hezekia baada ya kuambiwa kwamba atakufa, kama asingegeuka kwenye ukuta na kumlilia Mungu na kupeleka hoja zake kwamba mbona mimi na Bwana nimetembea na wewe vizuri kabisa katika moyo wa ukamilifu, kwa sababu yeye ndo alikuja akaondoa zile madhabahu za mamiungu, alikarabati hekalu, umenielewa? Alikuja akavunja lile lisanamu la lile la shaba, lile joka, kwa sababu walikuja wakaanza kuliabudu lile la jangwani kule. Ukienda mbele huku kipindi cha mfalme wa Hezekia wakaligeuza likawa Mungu. Ndio maana inabidi uwe makini sana hata wewe. Yes. Yeah. Mimi hicho kitu nimejifunza. Sanamu kuwa nayo makini. Sawa eh? Inaweza ikawa ni sanamu kabisa kama ya shaba, si ndio? Nyoka wa shaba. Alafu baadaye ukamgeuza akawa Mungu wako. Yes, baadaye ukawa unamwambia nimekuja mbele zako, ninaomba unisaidie. Hakutengenezwa ili umwabudu, lakini unajikuta umegeuza, umemfanya Mungu wako kila muda. Na ngoja nikwambie, kwa sababu shetani huwa yuko makini sana kuhakikisha unafanya hizo ibada, anaanza kugusa moyo wako. Baadaye hiyo sanamu usipoiona unakosa amani. Ukishaona hivyo tu, Mungu wako ushamgeuza, ushaanza kuabudu sanamu na miungu. Umenielewa? Ndio maana lazima uwe makini sana. Sanamu haipo kwa ajili ya kusujudiwa. Usio unataka kuomba unawaza sanamu. Unataka kufanya kila kitu, hata huko barabarani unawaza sasa hivi ningekuwa mbele ya ile sanamu. Wewe tayari umeanza kuharibikiwa polepole. Kwa sababu maandiko yanasema nini? Mungu ni roho. Na wale ambao imepasa kumwabudu, imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Maana yake ni nini? Ni moyoni mwako. Katika roho na kweli, ni ndani yako. Umenielewa? Yes, ni ndani yako, ni ndani yako. Ndio maana nakwambia kabla hujaingia kanisani unapaswa kuwa umefanya ibada. Sasa kwa maelezo haya ambayo nimekuambia, utakuja kugundua Hezekia alitoa hoja za maana, na Mungu muda ule ule akamwambia Nabii Isaya, geuka, kamwambie nimegairi na nimemuongezea miaka 15. Hebu imagine kama asingepeleka hizo hoja. Sasa kuna muda tunakuwa waoga kupeleka hoja, lakini hilo ni tatizo. Sijui uoga, sijui ni kitu gani, lakini lazima tujue kwamba Mungu anataka kusikia hoja. Soma, nimekwambia soma Isaya 43:26, nimekwambia soma pia Wafilipi 4:6. Mungu anazungumza kwa habari ya hoja. Hoja ni points zenye mashiko. Kuna muda, hebu kaa chini na daftari lako, anza kuandika. Ombi langu la kwanza ni hili, nikujue zaidi Mungu. Alafu naanza kuangalia mistari yeye, kwamba yeye mwenyewe unaanza kurudi kwenye neno lake, anasema nini kuhusu yeye kumtafuta. Umenielewa eh? Tafuteni maadamu mnapatikana, si ndio eh? Abishai atafunguliwa, atafutaye ataona, si ndio eh? Yes, kwenye Mathayo 7 unaanza kushika zile pointi, unaanza kumshika Mungu sasa, kwa sababu unapeleka hoja, unamwambia umesema hiki na hiki na hiki, na mimi nataka hicho hicho ulichokisema. Sasa ukianza kuwa unaenda kwa hoja kama hizo, kwa hoja kama hizo, maana yake ukija kukaa kwenye ukimya ataanza kukwambia ni kweli mwanangu, nimesema hivyo, lakini tatizo lako ni hili na hili na hili, au kwa sasa hivi nikikupa sio muda sahihi. Maana yake hapo atakaa kimya muda mwingine. Maana yake endelea kusubiria. Remember, kile ambacho Mungu atakisema leo kitaendelea kuwa kile kile kama hajasema kingine. Umenielewa? Kwa mfano Mungu akisema subiri, maana yake unapaswa kusubiri mpaka amesema tena. Ndicho ambacho kilimtokea kwa Ibrahim. Haleluya. So baada ya maombi hakikisha unachukua kuanzia dakika 10 na kuendelea kwenye ukimya. Unamwambia Bwana, niko mbele zako sasa. Nimesema vyangu, ninahitaji kusikia vyako. Unakaa kimya. Utaanza kuona picha, utaanza kuona maneno, utasikia sauti. Kuna njia tofauti Mungu ataanza kujifunua kwako. Kuna muda hata mfano mimi naweza nikakaa hivyo afu nikaanza kuonyeshwa matatizo ya watu. Ndio wito wenyewe. Na mimi nafurahia, naombea hao watu. Umenielewa?
Kuna muda mwingine Mungu pale pale kuna siri alikuwa anataka akuonyeshe, lakini kwa sababu muda wote tunakuwa kwenye makelele makelele, unamzuia hata kusema muda mwingine. Ni kweli Mungu anaweza akasema kwenye kelele, lakini inategemea na kiwango chako pia cha kiroho. Kuna watu Mungu anaweza akasema hata wapo kwenye mashine huko zinapiga kelele. You see? Lakini si kila mtu, na lazima kila mtu ajue yeye Mungu anamsikia katika namna ipi. Tunatofautiana, so lazima uanze kujisoma na wewe ni kitu kipi kinakufanya umsikie Mungu. Nitawafundisha kwenye prophetic codes, zile funguo za kumsikia Mungu. Sawa, funguo za kumsikia Mungu zipo nyingi zaidi ya 30.